Hamisa Mobetto kiwango chake kinazidi kukua zaidi, ambapo kwa sasa anahesabika kuwa kwenye moja kati ya wanawake wa wacheza mpira wenye wafuasi wengi zaidi kwenye ukurasa wa Instagram, ambapo ametokea kwenye orodha ya wanawake maarufu wa wachezaji wa soka duniani. Na katika orodha hiyo ambayo imeweza kutolewa, mke wa Cristiano Ronaldo, Georgina Rodriguez, ambaye pia ni mwanamitindo ambaye amezaliwa Argentina, anaongoza kwa wanawake kama mwanamke mwenye wafuasi wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ukiangalia na wafuasi milioni 67. Na wa pili ni Antonella Roccuzzo, mke wa Lionelmessi. Yeye ameshika nafasi hii ya pili akiwa na wafuasi milioni 40 na wengine kibao ambao wameweza kufuata. Lakini pia kwa hapa Tanzania, Hamisa Mobetto yeye ameshika nafasi ya 8, ambaye pia ni mke wa Stephane Aziz Ki, na ambaye kwa sasa Aziz Ki anachezea timu ya Wydad Casablanca iko nchini Morocco. Na ukiangalia kwenye takwimu hizi ambazo zimeweza kutolewa, Hamisa Mobetto ana wafuasi milioni 12. Ukiangalia ameweza kuongeza wafuasi wengi sana kwa kipindi hiki fupi, na ameshika namba 8 kwenye listi ya wanawake 10 ambao wana wafuasi wengi sana kwenye ukurasa wa Instagram. Anayefuata kwake ni Pilar Rubio ambaye ana wafuasi milioni 11, na wa mwisho ni Late Ani, yeye ana wafuasi milioni 9 na laki 8. Na Hamisa Mobetto ameshika kidedea upande wa wanawake wacheza mpira kutoka Afrika kushika namba 1, na ukiangalia hapo kwa takwimu zinazoonyesha ameongeza wafuasi wengi sana ndani ya miezi 4, na ukiangalia hapo amechanganua vizuri zaidi, kuna waliopanda followers lakini pia kuna wengine ambao wamepungua kwa followers. Hii ni hatua kubwa sana kwake Hamisa Mobetto, na hii pia inamtambulisha kimataifa zaidi, na wote tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto licha yeye kuwa mke wa Aziz Ki ni mwanamitindo lakini pia mfanyabiashara mkubwa zaidi. Hii itamsaidia pia kwenye upande wa kazi zake yeye mwenyewe kumuinua na kumfikisha mbali zaidi hata katika karia yake. Na ushuhuda huu kwenye hizi taarifa unadhihirisha kwamba jinsi baadhi ya wanawake wa wachezaji wa mpira wanavyotumia fursa zao kujijenga wenyewe, sio tu kama wake wa wacheza mpira, lakini pia brand yao ni kubwa kwa upande wao kama wake wa wacheza mpira. Una maoni gani kuhusiana na hili? Drop your comment. Mimi naitwa Kathed, na usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next video.